Kila siku unayokosa misa kwa makusudi, unamwambia Yesu, mimi sijali hata kidogo, peleka huko. Umeelewa hujaelewa? Ndicho unasema. Pili, unapokataa kuadhimisha Dominika kwa kupumzika inavyopasa na kufanya yale ambayo ni ya lazima tu, kwa mfano labda kupika, sio kufua nguo na kudeki na maduka na kulima lima, hayo hayatakiwi. Ni kile ambacho cha lazima tu, pengine kutibu hospitalini, pengine wale wa vyombo vya usalama na kadhalika. Lakini kama unafanya kwa makusudi kutoadhimisha Dominika, basi usisahau kwamba wanyama hawaadhimishi Dominika. Umeshawahi kuona mbuzi akipiga mswaki awahi misa? Umeshawahi kumuona anawahi mswaki alafu anasema anawahi hapo kanisani? Hapana. Kwa hiyo unapokataa kwenda kuadhimisha kuhudhuria misa kwa makusudi na kuadhimisha Dominika, unajishusha. Unajishusha kwa sababu huyu mnyama hafanyi hivyo kwa kuwa yeye hatapumzika milele. Yeye hatapumzika milele. Kwa hiyo hana sababu ya kuadhimisha Dominika. Wewe utakayepumzika milele unajishusha. Kwa hiyo ukikutana na mbuzi pale nje nyumbani katika shughuli zako za siku hiyo, wewe ambaye ukutaka kwenda kuadhimisha Dominika, unaweza kumwambia tu huyo mbuzi, shemeji shingoni, au mjomba, mjomba mmeamka salama, kwa sababu umekuwa kwenye kundi la wanyama. Umenielewa? Kwa kila unapokosa misa kwa makusudi na ukafanya kazi ngumu kwa makusudi, ukimuona ng'ombe mwambie tu baba mkubwa, habari yako, kwa sababu umeingia kwenye ukurasa wake. Tena basi Roho Mtakatifu atakufanya shahidi na shabiki jasiri na mwenye furaha wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukimpokea leo atakufanya jasiri. Unaona, kuna Wakatoliki waliopata kipaimara wanakuwa mahali pa hadhara, pengine wanajipatia chakula au kinywaji, au inatokea pengine nafasi ya kufanya ishara ya msalaba. Mkatoliki anainama chini ya meza, halafu anafanyia huko ishara ya msalaba. Anafanya hivi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni ishara ya msalaba au ni ya mshangao? Mstari wenye nukta chini unaitwa ni alama gani? Alama ya mshangao. Kwa hiyo anasema hiki ni nini? Eti ndio kwa jina la Baba na Mwana, na tena chini ya meza ili watu wasimuone. Wako hawako. Sasa Roho Mtakatifu huyo kwa namna hiyo hayupo. Anakupa mamlaka na nguvu na ujasiri wa kusali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu bariki hiki hapa nikitumie nipate nguvu za kutumikia vema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Unakula kama kinywaji ni hivyo, bila kujali kwamba nani anaona, nani haoni, nani afanye nini.